Hello guys, welcome back to Boy Kitenge Show guys. Nawapenda sana. So guys, I tell you daily, kila siku, kila mara naambia nawaletea talent na bado kila siku nawaletea talent. And talent, we must support talent and we must do everything to support talent. Maana kama kuna talent hivyo keep on supporting, una like, una follow, una comment. So leo niko hapa na msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana and upcoming star, eh? Upcoming star. So 1 2 1 2 3 guys. Keep on supporting. Bro, ni aje?
Ah, niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Dayton Orton. Hivyo ndio mtaa.
Wewe ni msanii wa nini? Msanii wa nini sasa?
Sasa mimi ni msanii wa bongo manze, na inapeleka mtu manze, yani ana feel ile love ndani fresh, kitu kama hiyo.
Bongo. So wewe ndio unaonyesha love kwa hii street.
Eh, manze mimi kitu kama hiyo manze mimi naichapisha tu, naichapisha hadi kalale kabisa.
Mistari nayo nayo.
Mistari naona.
So leo tuko kwa street quiz 1 2 3. So umewahi tumia drug?
Ah, hiyo sijaitumia na mimi sio pastor. Yaani mimi situmii kitu yote, bangi situmii, situmii alcohol situmii, lakini niko fresh tu manze.
Nasemanga most of the time unapata wasanii wanatumianga drugs. Why is it that wewe hautumii drugs? Unajua most of the time wanatumia drug ndio ati perform vibe ila akiperform ikuwe fiti sana.
Najua hiyo watu huwa wanasema, lakini manze mimi kwa roho kwangu mimi sinanga hizo. Sina kabisa kabisa. Na mimi achapa tu songs tu manze, kama niko labda tu useme tu yani niko na mabeste tu wale wenye wanatumia, lakini mimi huwa situmii. Labda kwenda pale kwa club nichape show ya kwangu pale, event ya kwangu, mambo ivane, mshahara ijipe na ibaki.
So kama wewe ni msanii, what is the worst experience of my experience kama wewe msanii, my experience ni the worst experience sana kwa maisha? Kama unachukulia kama msanii, my experience nini kwa industry ya usanii?
Hasa kiusanii, tana utrust your process manze, lazima uwekeze manze, yani kimuziki lazima unawekeza pale. Sio una give up manze, mtu anakuambia hii then unakasirika. Msanii lazima yani manze, yani msanii ni kama pastor. Mtu akara kutusi nini manze, unavumilia tu, lakini lazima utafute ile hiyo process, lazima uende step by step.
Hakuna kitu imewahi kufanyikia ukasema hey, I just want to give up na hiyo usanii, naona niache ama nini, kitu kama hiyo?
Eh, manze mi manze nimepitia kwa hii kichwa kwangu nimepitia mambo mengi manze.
Tupe tu moja tu yenye ya worst kabisa, moja tu.
Nimepitia mengi. Kuna vile manze hata mtapeli ambaye nichapa tu yani ilikuwa 50,000. Akasema mambo yao sijui nataka nikusaidie hivi na vile. Lakini nikasema sawa, wewe pesa umekula hivyo, wacha niachie Mungu hivyo. Lakini sasa mimi ni msanii sasa nikaimeza. Hata hamna mtu yani hakuna mtu ambaye jua story ya kwangu. Mimi ndo najua mimi mwenyewe.
So hiyo ulimeza tuende tukitokea mbaya unameza.
Naimeza tu.
Na sasa niambie the best thing my experience in the industry. The best thing my experience in the industry sasa ya usanii.
Ah, sasa kimuziki manze, usijaribu kucompete na wewe mwenyewe, jicompete wewe mwenyewe.
Kimuziki.
Si tuna compete na watu pale. Wewe jiamini, manze ita make it. Alafu Mungu mbele.
Mungu mbele kila wakati.
Kila wakati ita make. Ita make it.
Na what is your dream sasa this year? Dream yako nini mwaka sasa? What? Yaani maybe unataka kufanya nani na collab ama unatamani kufanya nini hivyo?
Kuna msanii anatoka TZ anaitwa Kanumba. Hiyo program tunaipanga panga. But by December pale, December mambo itakuwa fresh. Natoa pale then alafu nachapa vida.
So unaweza ambiaje mafans wangu wa Kajiado, mafans wangu wa Kajiado unaweza ambia nini mazao kupata wapi, ama unaweza advise aje mafans wa Kajiado ama upcoming star unaweza ambia nini wenye ni waimbaji?
Sasa mimi naweza ambia wasanii wale upcoming manze. Kama kuna dream ya kwako manze, si ati unaenda pale mtu akupea advice. Wewe mwenyewe unajifikiria mambo yenye unafikiria kwa akili. Endelesha tu hiyo dream ya kwako, mambo ita make it. Alafu manze watu wa Kajiado manze mimi nawapenda sana. Alafu huyu boy wa Kitenge huyu. Manze mpe support, yani mpe support sana. Manze huyu jamaa anafanya mambo makubwa sana.
Makubwa inakuja, lazima tusababishe.
Makubwa inakuja. Lazima kabisa. Yeah.
Oh yeah guys, huyu msee amekuwa msanii na huyu msee tumetoka naye mbali sana, mbali mbali sana guys. Msee, keep on supporting. Keep on supporting, share and comment. Director anaambia ni unasema? Koma ukome nini? Oh, ngo so oh, so my director amesuggest atawapatie mstari mmoja tu, mpe tu mstari mmoja bro, ile kwa nimesahau. Director amesuggest wape mstari wajue.
Okay, kuna hii ngoma mpya nimetoa, ngoma mpya. Oh Vela ye, mtoto wa mamake. Oh Vela ye, mtoto wa mamake. Uzuri wako hauna kifani mimi. Nakupenda uzuri wako umenitia kicha mimi.
Vela, uzuri wako umenitia kicha mimi. Manze iko pale YouTube manze, ukitaka una search Daiton Hoton, Daiton Hoton, Hoton.
Hiyo ngoma yenye ulifanya ujigundue ni star, sasa unajua kuimba. Msanii.
Sasa kuna ngoma manze inaitwa Baby Happy. Hiyo ngoma manze yani wajamaa wanasikia, kuna wajamaa mimi sikujua kama ni najua msanii, najua mpishi akipiga kitu, haijua kama ni tamu. Akipeleka pale watu wanajua manze hii ngoma iko sawa ama. Sasa mimi manze wajamaa fans walisema hii ngoma iko sawa. Inaitwa Baby Happy. Iko pale YouTube manze.
Bado hakutafuta.
Bado nitafute.
All platform wakutafuta aje jina yako all platform?
Sasa Daiton Hoton kila platform naitwa Daiton Hoton. Daiton. Hebu kama uko na pale bairo au penseli, hebu andika Daiton. Hiyo ni Daiton Hoton, Hoton.
Oh.
Big up.
So tunakushukuru madhe kuonekana kwa hizo studio zetu za Boy wa Kitenge. Bado tunakukaribisha na bado tunasema ukuje, ukuje, ukuje tena na ukuje na wasanii wengine. Unasikia bro?
Ah, manze nimeshukuru kwa hii ni ya kwako.
So unaweza kugotea mafans wako wapi? Unaweza kugotea wapi?
Manze mi pale penza gotea watu wa jamaa wa nini wa Kariobangi pale, kuna jamaa kwangu pale wako fresh, then alafu kuna jamaa wako pale na Manga.
Na manga.
Na Manga manze kuna jamaa wako hata sijui watajua kama watakuwa pale, wataanza wananiochi saa hii.
Watakuwatch sasa.
Wataniochi. Manze nawagotea sana manze. Kama mtu ako na dream tu manze, kama wewe ni msanii, kama uko na dream manze, we yani trust your process, uta make it.
Hello guys, mazee nimefurahi kukutana na msanii. So guys, we are going to meet the next episode at the same time, at the same time, at the same day ama different day. So guys, keep on supporting mazee. Soon we are coming up another a new room. Kila kitu itakuwa sasa, tutakuwa tunafanyia outside, shall be in a closed door. Guys, keep on supporting mazee. Tunawapenda, tunawashow love guys.